Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah ala kulli hali nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala an-nabiyil mukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim. Salawatu rabbi wassalamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu minar rahman alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ndugu yangu nikutakie salamu iliyokuwa nzuri sana kutoka kwa Rahman, ambayo ni salamu ya amani ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza kuhusiana na sisi kukumbushana kuhusiana na kupeana salamu ni kitu kikubwa miongoni katika vitu vikubwa sana, na alhamdulillah tunapata fadhila na tunapata thawabu kutoka kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tumekutana tena katika kuelekezana yale ambayo yaliyokuwa mazuri, lakini pia kukatazana yale yote yaliyokuwa mabaya. Ni ndani ya Ijumaa adhim tukipata weledi bila shaka. Alhamdulillah, ndugu yangu, bifadli subhana jalla almaula, leo tutakaa mimi na wewe katika kuelekezana kuhusiana namna gani malezi ya watoto. Watoto leo hii tumekuwa hatuwalei, bali tumekuwa tu tunawatupa tupa. Yani mtoto aleleki katika mfumo uliokuwa mzuri, hupelekea mpaka tabu na dhiki kubwa sana ambayo inasababishwa na sisi wenyewe. Lakini pia imefikia sasa na kukithiri hata wale wadada tunaowakabidhi watoto wetu, imefikia nao pia wanafanya ukatili wa kiasi kikubwa sana kuhusiana na watoto wetu. Mimi na wewe leo nataka tuungane pamoja ili tuweze kuangalia nasi za Qur'ani, maelekezo ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ili tuweze kupata weledi bila shaka, na insha Allah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mzazi atambue jukumu lake, lakini pia mtoto atambue jukumu lake, lakini pia hata huyo ambaye unamkabidhi akulelee mtoto wako ikiwa upo kwenye mishughuliko yako, naye pia atambue jukumu lake ni lipi na mipaka yake ni ipi. Ndugu yangu, Mola Subhanahu wa Ta'ala vile alivyotuumba katika ulimwengu wa dunia, alitupangia mfumo kamilifu wa sisi kuweza kuishi. Na siku zote unapoishi katika ulimwengu, tambua na kujua wewe nawe pia ulikuwa una asili ya kulelewa. Kila mmoja ana asili ya kulelewa. Ulilelewa imma na baba pamoja na mama, au mwingine alilelewa na mama tu, au mwingine alilelewa na shangazi, au mwingine alilelewa na mama mkubwa, au mwingine alilelewa na bibi. Kila mmoja ana mfumo ambao yeye alilelewa. Huyu anayemlea mtoto anamlea katika sampuli gani? Ikiwa mtoto ana thamani kubwa, lakini pia ikiwa mtoto ndiyo taifa la kesho ambaye anatarajiwa kuja kusimama katika mfumo uliokuwa mzuri, lakini pia kesho na kesho kutwa mtoto huyo huyo ndo tunataraji aje kuwa shekhe, tunataraji aje kuwa kiongozi, tunataraji aje kuwa rais, tunataraji aje kuwa waziri. Je, mtoto huyu anatengenezwa katika mfumo gani? Au ndiyo mtoto huyu anajengewa mazingira katika saikolojia ya akili yake kuhusiana na ukatili anaokutana? Imma anakutana na ukatili kwa baba, au imma anakutana na ukatili kwa mama, au imma anakutana na ukatili kwa mdada wa kazi. Inakuwaje katika kumwandaa mtoto wako? Ewe mzazi, tulia uzuri, Mola Subhanahu wa Ta'ala akubainishie hili. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama naye pia alilelewa. Naye pia Mtume alilelewa. Tena maisha ya kulelewa, Mtume amelelewa katika sampuli ya watu tofauti tofauti, aligaiwa gaiwa. Na kama mnavyojua, ni wape kisa cha Waarabu. Waarabu katika bara la Arabu wana utaratibu, mtoto akishazaliwa akimaliza siku 40, mtoto huyu hupelekwa sehemu kwa lengo, anakabidhiwa na ananyonyeshwa huko kwa takribani miaka 2. Na yule mtu anayenyonyesha, maana yake unakuwa unamlipa na kumgharamikia wewe mzazi wake, kwa maana ya wewe baba. Ndio utaratibu wao. Na mtoto huenda kuwekwa sehemu maalum, yani kuna sehemu special kabisa, kuna wamama special kazi yao ni kuwanyonyesha watoto ambao wamezaliwa. Mfumo huu ndugu yangu, mtoto baada ya kunyonya maziwa ya mama yake kwa takriban siku 40, siku zinazoendelea sasa ndio wewe baba unatakiwa kumlipa. Na hapa mfumo wa sheria uko hivi, tuweze kupata mfumo mzuri.
Mama yoyote ambaye atakayejifungua akimnyonyesha mtoto wake baada ya siku 40, ikianza siku ya 41 kuendelea mbele, mke huyu ana haki ya kumwambia mume ampe chochote. Yani anaweza kumwambia mume wangu, ili nimnyonyeshe mtoto huyu, mimi anza kunilipa. Mfumo huu wala haina shida katika mfumo wa sheria, wala haina mashaka, kwa sababu yalikuwa yakifanyika hayo na sheria ya dini imekubaliana na hilo. E baba, unaweza ukawa umemwekea utaratibu mkeo, ukawa unampa walau akikwambia bwana nipe 1000, ukawa unampa na wala haina mashaka, kwa lengo la kukutunzia na kumwangalia vizuri mtoto wako. Tukitazama uzuri hilo sasa, na tukimtazama Mtume kwamba naye pia alikutana na malezi hayo. Kama alikutana na malezi hayo, malezi ambayo ni malezi mazuri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu yule aliyomlea alikuwa amekubali, mimi kazi yangu ni kulea. Inawezekana leo wadada wa kazi tunaowapa kwa ajili ya kututazamia watoto wetu, yawezekana tu anatamani, lakini hana lengo la kumlea mtoto. Wako watu moyo wake kutokana kuna chuki ilishampanda yeye kupata tabu na shida. Sasa naye pia anaona aje kumpa tabu na shida mtoto wa mwenzie. Hili hapana, sio sahihi. Ikiwa wewe ulipata tabu na dhiki ya kwenu, kana kwamba ulikuwa imma unalima sana, ukaambiwa njoo mjini uje kufanya kazi, ukaja katika nyumba ya watu ukaambiwa hapa ndo utakuwa unaishi na kuangalia watoto, ule ukatili uliokuwa unafanywa kule wewe ndo unakuja kuuleta hapa. Hapana, hili si jambo sahihi. Ebu tulia, mtazame mtoto wa mwenzio kana kwamba umemzaa wewe, kwa sababu mimi na wewe pia tumezaliwa na mimi na wewe sote tumelelewa. Kama tumelelewa, maana yake mlee mtoto katika mfumo uliokuwa mzuri, mfumo ambao utapendeza. Na leo hii wazazi wa kileo hii mmelikosea hili kwa kiasi kikubwa sana, ndiyo maana madhara haya yanakuwa makubwa kwa kiasi kikubwa sana, na kila siku yanazidi kukithiri, kila siku yanazidi kuendelea. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim katika surati Luqman. Allah tabaraka wa taala ameileta sura ikimweleza Luqman. Luqmani ni nani? Luqmani ni ule kijana ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala anaeleza yale ambayo aliyopewa na baba yake, aliyopewa usia na baba yake kuhusiana awe kijana mzuri, kijana wa kesho, lakini pia awe mtoto mzuri ambaye atakayeeleleka katika mfumo ulio mzuri. Lakini mtoto huyu huanzia kwa mzazi wake, malezi haya huanzia kwa mzazi. Mzazi akiferi, maana yake hata mtoto naye pia ataferi. Luqmani anaambiwa ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim. Lakini pia tumtazame bwana mkubwa Abu Hayyan. Abu Hayyan katika tafsiri yake Al-Bahrul Muhit akiwa anaeleza utukufu ambao wa maneno yaliyopatikaniwa ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim. Na ndiyo ujumbe wangu wa leo. Kuna maneno takriban manne au maneno matano. Maneno haya ndiyo munasaba wa kiasi kikubwa sana cha kumtaka mtoto akae katika mfumo uliokuwa mzuri. Abu Hayyan anasema miongoni katika maneno aliyoona, neno la kwanza aliona kuhusiana na shirki, ashirku billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta kilima cha kwanza cha shirki kuhusiana na mkataze mtoto wako na suala zima la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shirki ni kitu kibaya miongoni katika vitu vibaya sana, na katika sura Luqman aya nambari 16 mpaka 19 hapa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anakaa na sisi katika mfumo huo, anamwambia ya bunayya alla tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. E kijana wangu wewe usimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo usia wa kwanza ambao leo unatakiwa uuchukue, kwamba leo hii mwanao mjenge katika mfumo ambao wa kuto kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni jambo baya katika mambo mabaya sana. Ya bunayya alla tushrik billah, ewe mwanangu wewe usimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini usimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nikupe faida ndugu yangu ambayo iliyokuwa kubwa sana. Inawezekana nyumbani kwako leo hii kuna mjakazi ambaye amekuja, kumbe yule mjakazi huko alipotoka alikuwa amekabidhiwa mikoba na bibi yake, akaja nyumbani kwako sasa Alipokuja nyumbani kwako, kama mtoto wako alikuwa halali usiku au alikuwa na starehe uzuri, sasa huyu ndo anaanza kuja kuwapa tabu na dhiki kubwa. Kuna watu mmekutana na kadhia hii, umemleta mjakazi nyumbani kwako, mlikuwa wakati huo kabla hajaja yeye mnalala vizuri, mnatulia, lakini alipoingia katika nyumba tu balaa na tabu kubwa inaingia ndani humo. Mara usiku unasikia michanga, mara nini, na mwisho wa siku ukija ukimbana sana atakwambia mi usiku bibi huwa ananifuata. Maana yake naye pia huyu ni mwanga. Sasa huyu ambaye leo hii uliomkabidhi huyo mjakazi kuja kukulelea mtoto wako, mwisho wa siku anaanza kumnyenganyenga mtoto na kumchukua. Ya bunayya alla tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza kuhusiana na kisa cha Luqmani katika sura Luqman kwamba Luqmani anaambiwa akimwambia mtoto wake, ewe mwanangu, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Nikwambie mzazi, huyo ambaye leo unamkabidhi katika kumlea mtoto wako, isije ikawa akamshirikisha mtoto wako katika masala mabaya ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani litakuwa jambo baya miongoni katika mambo mabaya sana. Abu Hayyan anaileta nukta ya kwanza ni ashirk, ndiyo kubwa miongoni katika mambo makubwa sana. Leo hii yanatokea ambayo kila siku yanazidi kutokea. Mzazi yeye pia pasina kulea mtoto vizuri, kwa kuyakimbia majukumu, anakuja kusema kwamba mwanangu nataka nimtoe roho, kwa sababu kashaambiwa mipango hapa, ukimtoa mwanao ndio fedha zitapatikana. Analifanya hilo kwa kuogopa tu kulea vizuri watoto. Miongoni katika shirki na shirki mbaya sana, yani ukiamini hivyo, wallahi thumma wallahi umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kama haujatubia mashikio yako ni motoni. Yani kama hujarudi kwa Mola kutubia kwa kweli kweli, mashikio yako yatakuwa ni motoni kama ukifa ili hali wewe unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Hayyan akaleta jambo lingine, jambo ambalo lina sharafu na utukufu wa hali ya juu sana, si jambo lingine isipokuwa nalo pia analiona ndani ya Al-Qur'an Al-Karim katika sura Luqman hiyo 16 mpaka 19, Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anaeleza kuhusiana na kijana Luqmani, Luqmani ambaye akimwambia mwanae, alimwambia nukta kubwa miongoni katika nukta ambayo Abu Hayyan akasema as-sala, sala. Anaeleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim akimwambia ya bunayya aqimis sala, ewe kijana wangu, ewe mtoto wangu, aqimis sala, simamisha sala, dumisha sala mwanangu. Tena kuswali kwenyewe kwa wakati wake, lakini pia na kuchunga adabu zake. Jiulize ewe mzazi leo hii, ikiwa unamwambia mtoto wako aswali, we unaswali? Inawezekana leo mtoto wako anakwenda madrasa, lakini we umfuatilii, wala huna habari naye, wala hujui mwanawe yuko sura gani, lakini wala hujui hata ada ya mwalimu ni kiasi gani inayolipwa. We kila siku unashughulika na yako, huku na yake ni kuto kumlea mtoto, bali ni kumtupa mtoto. Mwisho wa siku mtoto anakwenda anavyokwenda tu, yani kana kwamba haeleweki. Ile hali we mzazi ilitakiwa umkague mtoto wako, mwanangu unasoma sura gani, hata kama we hujui. Inawezekana ndio we alif b t hujui. Basi mwanao anapokuja nyumbani nawe jishaue, hata ukajiona kana kwamba na wewe unajua, yani mtoto wako nawe unajua. Mwambie mwanangu umesoma wapi? Wewe jifanye kama unamsikiliza tu, wewe si ndio hujui? Ukiwa unamsikiliza unampa hamasa, anaona kwamba mzazi ananifuatilia na ananikagua. Lakini ukimwacha tu mwanao, wallahi mtihani unakuwa mtihani, tena mtihani mzito sana, kwa sababu mtoto atachukulia ni jambo la kawaida katika mambo ya kawaida. Na wallahi mtoto wako kama utamdumisha katika masala ya swala, kama Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyotuelekeza kuhusiana na mtoto anapokuwa ameanza kuchipukia, mtoto akianza maana yake kuwa na miaka 5, unatakiwa uanze kwenda naye msikitini. Akifika miaka 7 ndo anaanza kubaligh. Mtoto huyu kama hajaenda msikitini, maana yake achapwe, maana yake mpaka kufikia miaka 10, maana yake mtoto huyu anatakiwa achapwe. Sasa unaenda naye taratibu taratibu, inafikia wakati mtoto anazoea, akilizoea lile jambo katika akili yake linakuwa ni jambo jepesi. We mzazi unaswali, mama unaswali au uswali ili mtoto naye aswali? Maana inawezekana mtoto akawa anakuona mama uswali, naye ataswali vipi? Ndio mashaka yenyewe yaliyokuwa haya. Alafu mwisho wa siku tunakuja kuona kana kwamba watoto wetu wanaonewa, kumbe we mzazi ulishindwa kuandaa mfumo uliokuwa mzuri. Abu Hayyan Anachungulia uzuri ndani ya Al-Qur'an Al-Karim akituambia ya bunayya aqimis sala. Analitazama neno la Allah subhanahu wa ta'ala, anakuja kutuambia sharafu kubwa na utukufu mkubwa katika nyumba ni watu kusimamisha sala. Na sala ikianza kwa mtoto, wallahi mtoto atakaa katika mfumo uliokuwa mzuri sana na mfumo ambao utapendeza. Lakini pia nikuhusie, hata huyo mjakazi anayekuja nyumbani kwako, ikiwa wewe imma ni Muislamu, wallahi mjakazi huyo naye pia anatakiwa aswali. Yani kama wewe mzazi unaswali na mjakazi naye pia aswali, kwa sababu akiswali mtoto si ndio wakati mwingine unaona kwenda kwenye shughuli zako, akiwa anaswali na mtoto atamfuata katika swala. Lakini kama aswali mtoto naye hawezi kuswali. Mwisho wa siku mzazi unatengeneza mtu mbaya, na huyu uliomkabidhi naye pia anakutengenezea mtu mbaya. Mwisho wa siku mnakuja kutuletea watu wabaya katika ulimwengu, wakati ilhali nyie ndio mlitakiwa kusimama katika mfumo uliokuwa mzuri, mfumo ambao uliopendeza kwa kiasi kikubwa sana, mfumo ambao hautokuwa na mashaka ndani yake, kwani mzazi hautokuwa na shaka juu ya yule ambaye uliomkabidhi mtoto wako. Uko free kabisa, moyo wako uko safi, kwa sababu unajua mwanangu ataleleka katika mfumo uliokuwa mzuri. Lakini pia akachukua neno lingine, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ya bunayya aqimis sala wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaileta nukta nyingine ambayo Abu Hayyan anaichukua katika kutuletea kile ambacho kilichokuwa kizuri katika kuwalea watoto wetu katika mfumo uliokuwa mzuri. Anatuambia wa'mur bil ma'ruf, kijana amrisha mema. Ewe mzazi, mfundishe mwanao kuamrisha mema. Yani leo mtoto wako anatakiwa aamrishe mema. Mema yenyewe mtoto anaamrisha vipi? Mema ya kwanza ni mtoto kuwa na tabia iliyokuwa nzuri. Mtoto leo akatazike na kutoa maneno machafu, asitoe lugha mbaya, asitoe maneno ambayo sio mazuri. Mtoto leo ndani ya kutenda wema, uwema mtoto huyu inatakiwa auone kwako. Ikiwa siku ya Ijumaa kama ilivyokuwa unapokwenda msikitini ukaenda na mwanao, basi ukampa shilingi 10,000 naye pia akatoa sadaka, wallahi ni katika maarufi ambayo unamfundisha mtoto wako. Lakini pia umemkuta yule ambaye ana hali iliyokuwa dhaifu hali, mtoto wako ukamwambia hii kampe yule sadaka, unamlea katika mfumo ambao wa kutenda wema. Ndugu yangu, wema huo utadumu kwa mtoto wako katika akili yake, na mwisho wa siku atakuja kukutendea wema wewe. Lakini wanha anil munkar, mkataze mtoto wako kuhusiana na mabaya na machafu. Leo hii imekithiri sana kwamba mtoto leo hii anaimba na mzazi anamsikia kwa kiasi kikubwa sana. Mtoto anaimba kwamba ana mashetani shi na nini, maneno kibao, nyimbo zote mtoto zipo kwenye kichwa chake, lakini wallahi mtoto huyu ana hata aya moja katika kichwa chake, wala ana hata sura moja katika kichwa chake. Subhanallah. Alafu unahitaji mtoto huyu akae katika mfumo uliokuwa mzuri. Yani kichwa cha mtoto kina makorokoro yaliyojaa kibao. Leo hii mtoto akitajua nyimbo ya fulani anaimba, ikitajwa nini anaimba, na mwisho wa siku mtoto huyu inawezekana akawa ndio pale inapigwa nyimbo na mtoto anaanza kukata kiuno, katoto kadogo kanaanza kukata kiuno, na mzazi akiwa anapiga makofi anasema mwanangu, mwanangu kweli kweli. Subhanallah. Yani mwanao kweli kweli huyu, unatutengenezea watoto wabaya ambao mtoto huyu kesho na kesho kutwa akija kufanyiwa ukatili hawezi kusema. Mtoto huyu ambaye uliomwandaa katika mazingira haya, kesho na kesho kutwa akifanyiwa ukatili hawezi kusema, kwa sababu aliamini kwamba ukatili ni jambo la kawaida. Wanha anil munkar, tujiepushe na mabaya. Kama ukiweza kujiepusha na mabaya, wallahi itakuwa ndiyo jambo kubwa katika mambo makubwa sana. Ndiyo Mola akamaliza kwa kusema inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo tuliyoyasema ni katika nini? Ni katika azmi al-umur. Lakini pia kuna nukta kubwa sana ambayo nilitaka kuiacha, ndiyo nukta kubwa sana, wasbir ala ma asabak. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika nukta nyingine aliyoileta Abu Hayyan akichukua ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, Mola anamwambia wasbir ala ma asabak, kuwa na subra juu ya yale yote ambayo yatakayokukuta. Leo hii mwambie mtoto wako, kuna wakati mtoto inatakiwa umwambie kwamba mwanangu leo sina, ili mtoto utakapompa chai usiku na kipande cha muogo ajue kwamba leo hii hali ni mbaya, isije ikawa ukamuongopea. Nikupe kisa miongoni katika kisa kilichokuwa kizuri sana, si kisa kingine, ni kisa cha yule ambaye aliyokuwa sahaba.
Sahaba ambaye aliyekuwa na watoto wake, palipofikia wakati wa usiku, anaangalia akiona kwamba leo hii paka jikoni amelala, yuko na mkewe. Tunawaambia vipi hawa watoto? Nawaambia vipi watoto kwamba jamani, mipango hakuna? Wakati mtoto akili yake anajua kila siku atapata. Sasa wasbir ala ma asabaka, mjenge mtoto wako kuwa na subira, kuwa na uvumilivu katika kila hali, katika kila kile ambacho unachopitia. Ukimjenga mtoto wallahi atakaa katika mfumo ambao uliokuwa mzuri, mfumo ambao wenye kupendeza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kama hautomlenga mtoto wako katika mfumo huo, wallahi itakuwa umepata tabu na dhiki kubwa sana. Ndiyo maana nikwambie ndugu yangu, Abu Hayyan akiangalia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wasbir ala ma asabak. Sahaba huyu akakaa nao watoto wake ndani, palipokuwa tayari kiza kiza kimeingia, anamwambia mkeo, waambie watoto watakula baadaye. Mara mama akawapa maji huku akiwa nyenga wanyenga, mpaka mwisho wa siku watoto wale wakapitiwa na usingizi. Walipopitiwa na usingizi, baba asubuhi mapema akakaruka, akaenda alipotafuta akapata, akarudi. Maana yake akawapa watoto, sasa wakaanza kula, wakaona maisha mengine yanaendelea. Ndugu yangu, kila mwanadamu kuna siku atapata na kuna siku atakosa. Hata we tajiri we, leo hii mtoto wako unaishi naye, umemsomesha imma nje ya nchi, au imma mtoto wako toka alipoanza kusoma, toka alipoanza kuishi yuko naye, hajaijua njaa, hajajua tabu na dhiki kama ambazo wanaozipata watoto wa mtaani. Wallahi, mtengenezee mtoto wako kuwa na subira, kwa sababu wewe leo upo, kesho ukiwa haupo itakuwa balaa kubwa kwake, kwa sababu atakuwa hana subira. Tumeyaona haya kwenye dunia ya leo. Kuna watoto walikuwa anaishi vizuri kwa maisha ambayo ya kifalme, mzazi wake alipofariki, walipoondoka wazazi wake, wallahi ndio leo hii wamekuwa wale wachafu na wabaya. Amekuja kuwa mkabaji, mwingine amekuja kuwa ndio yani katika wale wabaya kabisa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu gani? Ulishindwa kumtengenezea mfumo wa kuwa na subira juu ya yale yote ambayo atakayopitia katika maisha yake. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala anamaliza kusema inna dhalika min azmi al-umur, hakika haya tuliyosema wallahi ni katika mambo makubwa sana ambayo leo hii tukiyashika na kusimama nayo, jamii itawalea watoto katika mfumo uliokuwa mzuri. Ewe mzazi, nikuhusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, usimtelekeze mtoto wako. Mlee mtoto wako katika mfumo uliokuwa mzuri. Mlee mtoto wako katika mfumo wa kuwa na imani, maana yake asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia mlee mtoto wako katika mfumo wa kumwabudia Mola wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia mlee mtoto wako katika kufanya yale ambayo yaliokuwa mazuri. Lakini pia mlee mtoto wako katika kukatazika na yale yote yaliyokuwa mabaya. Lakini pia mlee mtoto wako katika mfumo wa kuwa na subira iliyokuwa nzuri. Hili mzazi wewe ukiyatengeneza haya mambo matano, wallahi utaweza kukaa katika mfumo uliokuwa mzuri, na we mwenyewe utajiona kabisa kwamba mtoto wangu nimemlea katika mfumo uliokuwa mzuri. Wangapi leo hii ndugu zangu, unapokwenda kwa mwenzio kwenda kumtembelea, ima ni rafiki yako, ukimtazama vile ambavyo anavyoishi na watoto wake, wewe mwenyewe unapata ghera, yani wewe mwenyewe unatamani, wallahi unamuonea wivu na choyo kwa vile anavyowalea watoto wake katika mfumo uliokuwa mzuri. Na wewe ukijitazama una wallahi mbona mimi kama nimechelewa. Usikose kuchukua ushauri kwa wenzio. Ukiona jambo ulijui, lichukulie ushauri ili na wewe uweze kufanikiwa. Wazazi wengi leo hii imekuwa ni mtihani, tena mtihani uliokuwa mkubwa sana, tena ni wote kwa baba na mama, lakini mama ndiyo mtu mkubwa sana. Al-ummu madrasatun kamila, mama ni madrasa, ni chuo kilichokamilika. Ewe mama, hata kama unafanya kazi leo umeajiriwa na wewe, kwa sababu tushaambiana leo na tunasema kwa dunia ya leo kwamba ni 50-50, 50 kwa 50, hatukatai, lakini majukumu yenu ni makubwa sana, na majukumu hayo mna dhima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndo mnatakiwa mlitambue. Yaani tambua mwana mama wewe, hata kama utakuwa ni mbunge, utakuwa ni rais, utakuwa ni diwani, utakuwa ni nani, wallahi thumma wallahi, Mtume anatuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sote ni wachunga na sote tutaulizwa kuhusiana na kile ambacho tulichokichunga. Ewe leo hii unaifanya kazi, umepata nafasi hiyo, wallahi ikiwa we ni mama unawatazama watoto wako katika mfumo uliokuwa mzuri, Au ndio leo mtoto wako anajilea yeye mwenyewe kama anakwenda kwenda tu, mwisho wa siku mtoto wako huyu ndio anakuwa binti wa kike. Wallahi hata kuchemsha chai hajui. Wako leo mabinti kuchemsha chai hajui. Yani anaambiwa chai, tena anauliza chai ndio inapikwaje? Lakini kuna wengine ndio hata akiambiwa wallahi tupikie hata walau ugali wa watu watano tu hawezi. Subhanallah. We mama we umeshindwa kumwandaa mtoto wako huyu, naye pia baadaye atakuja kuwa na familia. Unamlea vipi mtoto huyu hata kusonga ugali hajui? Ndo kama yale, kuna ndugu yetu mmoja alipokutana na wenzie akawaalika nyumbani. Alipoalika nyumbani, mkewe ndiyo maisha wanaishi tena toka walipokutana. Bwana kaoa, kawaalika rafiki zake nyumbani kuja kupata chochote, kama vile ambavyo ilivyokuwa yaumul juma, watu hualikana sehemu kwa lengo la kwenda kupata biriani au mwenye kupata pilau na nini. Na maanake Ijumaa huwezi kula ugali, Ijumaa inatakiwa sunna upate walau chakula kizuri. Ndio Mtume ametuelekeza sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo dini. Bwana huyu alipoalika nyumbani kwake rafiki zake, mkewe basi alikuwa ameandaa siku hiyo chakula vizuri. Bibie kakaa jikoni huko tayari kawekewa ndizi, kawekewa nini. Bibie akaanza kupika. Alipoanza kupika wale bibie, basi alhamdulillah, baada ya kumaliza kaandaa uzuri kuleta pale, kilichofunuliwa kutoka kwenye yale mahotpot, ndizi ambazo hazijamenywa, yani ndizi yule bibie katia hivyo hivyo na nyanya katia hivyo hivyo. Wale mandugu kwanza, vipi imekuwaje? Ndio mke huyu ndio kapika hivyo. Yani maana yake kashindwa hata kumenya ndizi, kashindwa hata kukata nyanya vizuri. Ndio hao leo tunawatekelezea, ndio hao ambao leo hii tunawalea. Tumeshindwa kuwalea watoto katika mfumo uliokuwa mzuri, mfumo ambao wa kumwandaa kesho naye pia aje kuwa mama. Ewe mzazi, ewe mama, muandae mtoto wako. Hata kama umeajiliwa, tambua una majukumu yako nyumbani, ndio majukumu mazito. Tena majukumu haya utaenda kuulizwa kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utakuwa na dhamana, wewe utakuwa una dhima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kuijibu dhima hiyo mbele ya Allah ukasema, Allah, mi bosi wangu alikuwa amenishika sana, bosi wangu alikuwa amenizuia sana, makazi yalikuwa mengi. Wallahi utasema kwa Allah? Huwezi kusema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna hiyo. Pambana leo hii, tenga wakati wako. Kuna wakati wa kushughulika na kazi zako, kuna wakati wa kushughulika na familia yako, na wakati wa kushughulika na familia yako ndiyo mkubwa sana, lakini kuna wakati wa kushughulika kuhusiana na mumeo, na kuna wakati wa kushughulika na masala ya kijamii, ndio utaweza kufanikiwa. Wallahi, mlee mtoto wako katika maadili yaliyokuwa mazuri, maadili ambayo yatapendeza na jamii itakaa katika mfumo uliokuwa mzuri. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake atuongoze sote katika njia iliyokuwa nzuri, na Mwenyezi Mungu atujalie watoto wetu waweze kukaa katika mfumo uliopendeza. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, Mwenyezi Mungu awazindue watoto wetu, awape ilmu, awape manufaa ya ilmu, lakini pia awape hikma, awape busara na awape imani iliyokuwa kubwa kwa baraka zake na utukufu wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki nchi yetu ya Tanzania, aendelee kuipa amani kwa utukufu wake na baraka zake Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, nikutakia Ijumaa adhim, lakini pia nikueleze tulikuwa tunaelekezana kuhusiana na weledi, bila shaka kuhusiana na namna gani unaweza kumlea mtoto katika mfumo uliokuwa mzuri. Tumepata leo maneno yaliyokuwa makubwa sana yaliyotolewa katika Al-Baharul Muhit katika tafsiri ya Al-Qur'ani Karim kupitia Abu Hayyan, akitueleza utukufu ambao uliokuwa mkubwa sana kuhusiana na mambo ambayo tukiyashika tutaweza kufanikiwa katika mfumo uliokuwa mzuri. Wama alaina illa albalaghul mubin wala afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.